Rais William Ruto amewahakikishia wenyeji katika eneo la Nyanza kwamba serikali yake itawafanyia kazi bila kuwabagua licha ya kwamba walimpigia kura chache mno katika uchaguzi mkuu uliopita.
Rais Ruto ameshikilia kuwa kila Mkenya katika maeneo yote nchini ana haki ya kupata huduma za serikali kama mlipa ushuru.
Wikendi hii ziara ya kikazi ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza iliingia siku ya pili na ya mwisho katika kaunti ya Siaya, nyumbani kwa hasimu wake Raila Odinga, ambapo Rais Ruto aliibua kumbukumbu ya jinsi eneo hilo lilivyomtenga kikura.
Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, mimi najua hapa Siaya mlinipatia kura, lakini kidogo, lakini si mbaya. Mimi nasema asante sana kwa ile kidogo mlinipatia, mimi nasema asante sana. Tunaelewana? Na msikie, msingoje serikali ingine. Hakuna serikali ingine inakuja. Serikali ni hii, na ni serikali ya Kenya, na ni serikali yenu.
Agwambo ni mzee ya heshima, hata kama tulikuwa tunashindana na yeye, amepigania demokrasia Kenya, kwa umri ni mzee, ni kiongozi. Ni makosa kubwa sana kuketisha mzee kama huyo chini na kumwahidi kura, mnajua hakuna. It is wrong. Na wale wote walidanganya huyu mzee kutoka Mount Kenya ati wamemwekea kura, hawatapata amani katika maisha yao.
Hata hivyo, Rais Ruto amewaondolea wenyeji hofu kimaendeleo,
Mimi nawahakikishia itawafanyia kazi bila ubaguzi kila sehemu ya Kenya, tutaenda mbele pamoja.
hatua ambayo imepongezwa na viongozi wa eneo hilo. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambaye aliandamana na bosi wake, aliwataka wenyeji kujivunia nafasi ambazo eneo hilo limetengewa serikalini, ikiwemo nafasi ya katibu mkuu katika Wizara ya Usalama ambayo katika uchaguzi uliopita ilisifika kuwa ngome ya Deep State.
Rais ametafuta, ameona mtu ya kuamini kabisa mambo ya serikali yake, utawala na usalama, ni huyu kijana Raymond Omollo kutoka hapa kwenu. Senator Oburu, the deep state you are looking for, the real one ni yenu sasa. Ile ingine ya Kibicho ilikuwa fake. Hiyo watu walimdanganya bwana. Unajua hii watu akina Kibicho walikuwa wanadanganya nyinyi. Wanamdanganya. They were fake. Sabana, sasa deep state yenu iko hapa. Sasa with this one, sasa mpanga pange maneno yenu pole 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 pole, alafu
Siku ya Jumapili, Rais Ruto atahudhuria ibada ya shukrani katika kaunti ya Bomet. Vincent Odur, NTV.